Kwake. Hataki tuwe watoto wa namna fulani, anataka tuwe watoto katika namna yake yeye. Anataka kumwona mtoto mmoja huru kabisa ambaye habanwi na kitu chochote, ila anaishi. Ndicho anachotaka, sio dini zinavyotaka kutuendesha. Hatuwezi kuendeshwa na system ya kidini ambayo tangu milele haiko prove, imeprove wrong. Tangu milele imeprove wrong. Hichi kitabu na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia, ni kaburi la ajabu.
Ndiyo sababu watu wengine wanafikiri Biblia imeandikwa ili tuyafuate yaliyo ndani ya Biblia. Stefano alipigwa kwa mawe na sisi tupigwe kwa mawe. We unaongea kitu gani hapo? Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Stefano alipigwa mawe kwa ujinga wake. Alikuwa na maarifa kama haya na ameandikwa alipigwa kwa mawe ili tusipigwe kwa mawe. Wewe unaniambia nini bwana? Yohana alisulubishwa, Petro alisulubishwa kichwa chini miguu juu. Nani wa kusulubisha hapa? Bartolomeo alichunwa ngozi. Nani chunwa ngozi hapa? Yohana alitumbukizwa kwenye dumu la mafuta yaliyochemka. Umtumbukize Askofu Gwajima. We, yale madhaifu yameandikwa ili sisi tuyaone. Na kwa sikiliza, wale mlio mkoani mnivumilie, najua kwenu ni usiku wa manane, maana kuna mikoa mingine umeme wake hauko sawa. Umesikia eh? Give me time, nataka kuzungumza na nyie. Nakupa kitu ambacho you will no longer be the same.
Hichi kitabu na wananiona nasikia, hichi kitabu kinaitwa Biblia, ni kaburi la ajabu. Limewafukia huko watoto wa Mungu hawatoki. Yaani unawaambia kitu kabisa, unawaambia kiko wazi kabisa, lakini hichi kitabu kinawafukia huko chini hawasikii. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Kwa sababu tu kuna mjinga mmoja alizungumza kitu kwenye hichi kitabu. Na nikasema kutatokea kitabu kingine zaidi ya hichi. Mimi nazungumza leo na